Una uhakika hili gari ndo litaziba nafasi ya Costa kwa waumini?
Wao walikuwa wanataka nini?
Waumini walitaka Costa kwa ajili ya safari za kwaya.
Kosa ni nini? Treni.
Costa ni gari ambalo ni gari.
Gari ndo hili.
Samani, wewe ndo nani mtumishi?
Ndo mimi ndugu yangu.
Hivi unaweza kuotea nimebeba nini?
Sasa nitakuwa na nini mganga kienyeji sasa.
Samani kidogo, tupo na mahojiano na mtumishi.
Huyu ni mwanasheria wangu.
Bwana, mimi ni mwanasheria, sawa?
Mwanasheria wangu.
Mwanasheria, mbona una mizigo hivi? Unaelekea wapi?
Hizi zote ni ibara. Nimeenda bungeni nikasema hebu spika nipatie hizo ibara, nikazichota hizi hapa kwa ajili ya kuchezesha hiyo sheria ambayo mnasema kwamba huyu bwana wanakwaya walisema kwamba wanataka Costa, sasa wamepatia Corolla namba A, namba B, namba B, sawa.
Eti ni mwadhulumu nani? Namba A, namba B,
Wanalalamika sasa hii sheria iliyoko humu watafungwa wananchi. It is the time wananchi wanaenda kufungwa na wataalamu wataingizwa ndani.
Ndio. Ongea, ongea.
Niko na waza wananchi 100 jela gani itawatosha hapa Tanzania?
Labda tuwasamee tu, watuchangie buku buku. Okay, sawa, sawa.
Hatusamei, hatusamei.
Kama sheria isamei sawa.
Hii ishazidi 7 mara 70 sasa unakukosea.
Okay, okay, okay.
Naomba niwakumbushe kwamba wale sio wananchi, wale ni waumini wako.
Nimewatoa kama wananidai kwa nguvu, wameshakuwa wananchi.
Hapo kisheria sawa, wanahama.
Lakini
Sheria sawa, sheria ya sukununu inakwambia sheria ya sukununu ambapo
Na ile uniambia ya Fodokoyo, sijui ya Fodokoyo.
Fodokoyo hapa siitumii. Hiyo sukununu tu. Sawa, hapa tunatumia tu sheria ambayo imeandaliwa Somalia, ikaletwa tukaipokea.
naam. Naomba tusikilizane.
Sawa.
Wewe ndio tusikilize. Maana kesi naam.
Sawa.
Sisi ndo tulilivaa hili jambo.
Kwa niaba basi tungesikiliza.
Kukuza kulivaa kaka. Hili ni tumezama ndani.
Tumezama nalo ndani hili nani.
Sasa tungesikiliza kwa makini, kwa maana wananchi wanataka kujua wanakwaya walichanga fedha kwa ajili ya kupata Costa.
Usiwaite tena wanakwaya, waite wananchi wa kawaida. Kama wanaweza
Sio wananchi, waite watuhumiwa. Na naomba nikutane nao hivi macho kwa macho, sawa?
watuhumiwa, kama wanaweza kunishtaki nimewafukuza mimi.
Wanakwaya wanakuwaje watuhumiwa wakati wamechanga fedha zao kwa ajili ya kununua gari kwa manufaa ya kanisa lako, lakini wewe umekwenda leta hivi na kama mnavyoliona, umekwenda kuleta
Ni either
Bwana, kwanza kunisukuma hivi, sheria inasemaje?
gari ambalo wananchi wanataka kuona gari ni used.
Kisheria, sawa. Yaani umesikia kisheria kumsukuma huyu bwana, sawa?
Ananituhumu, tayari ananituhumu huyo.
Ya, ni unamtuhumu, ni kwamba unamuingiza kwenye hatia, hilo ni kosa la jinai. Hapa hapo unaweza ukalambwa, ni kawaida, sheria inaruhusu. Bwana, mimi nisikufiche, hii kesi tunaenda kushinda. Wale wananchi wanabadilika, sasa ni watuhumiwa, ni watuhumiwa.
Wao wametaka nani? Nimesema
Kwao naomba waambie wajipange.
wanatoka kwa
Naona kuna mabinti wamesema sijui nataka nipatie rushwa ya ngono, nikasema si rahisi mwanasheria kuipokea mbele za watu, nitafuteni chobingo.
Naam. Labda watu wanataka kufahamu wanakwaya walichanga kiasi gani cha fedha?
Ni milioni 80.
Milioni 80.
Hela basi milioni 80 ni hela.
Milioni 80. Ndio akasema kwenye hiyo milioni 80 akawasamea, akasema watafutia nini?
Niwatafutie Corolla.
Corolla. Corolla afu
Ambalo Corolla linaingiza watu wangapi?
wananchi watajibana. Ujue Corolla ni ngumu kidogo. Huyu ni Mjapani au nini?
Nani huyu nani eti Mdigo tena nani?
Sio Mdigo, hapana. Mdigo alitengezaga nani beskali za mbao.
Nani huyu? Okay, Mjerumani, Mjerumani.
Huyu Mjerumani wanapanda hapa. Kwaya master anapanda hapa. Sawa. Mama wa kwaya anapanda pale juu.
Taratibu, taratibu.
Sauti ya tatu wanajipanga hapa. Sawa. Baada ya hapo ingawa wajishikia kwenye plate number hawajafika. Kwa nini Watanzania tunapenda starehe za kidunia?
Umefika ndugu yangu.
Tumekuwa kina Feruzi. Starehe za kidunia zinatuweka matatani.
Za nini?
Na wewe kama mwanasheria ungekuwa najua sasa ungekuwa sehemu ya mwanakwaya ambaye alichanga kwa ajili ya Costa, lakini ikaja Corolla, ungefanya nini?
Nina fungu langu hapa. Nina fungu langu ndio maana natetea nisikufiche. Huyu bwana ningemuua.
Sasa wewe na wewe ueleweki. Uko upande wa nani? Wewe mbona kama mimi sikuelewi wewe?
Ameniweka kwenye upande ambao sipati hela.
Ni mtego amekuweka, amekuwa kwenye mtego.
Ni upande ambao sipati hela. Kwa maana ningekuwa mwanakwaya ningekuwa sijapata hela.
Wangekupa hela mimi ningekunyima, wangekupa hela wanakwaya wale.
Hapana. Amesema ningekuwa mwanakwaya kwa muda.
Haya, ungekuwa sasa ndo kwa muda.
Na basi nigeuze swali, wewe ungekuwa mwanakwaya alafu huyu ni mchungaji, umechanga fedha yako kwa ajili ya Costa, amekuja na aka, ungefanya nini?
We, ningeua, nani, ati ningeua. Nani? Haiwezekani mimi kuwa wao. Nani mtetee hapo, siwezi kuongea tena.
Wapi?
Eti mimi ni wao, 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 wao mimi.
Yaani mimi nisimame wapi?
Awe simama kunitetea.
Kwenye wao au kwenye wewe?
Kama unavyoona nyie wenyewe mmeona ni jambo ambalo hamwezi kukubali.
Kwenye mimi simama.
Mnadhani wanakwaya wangelikubali kirahisi?
Watapambana na sheria.
Walipokee. Naomba walipokee. La sivyo hii sheria mimi sitomwacha mtoto wa mtu. I will kill myself. Yaani kwamba nitamuua kila atakaye kuja mbele yangu.
Safi.
Basi mwambie mwanakwaya ambaye anakudai
Kwa maana nyepesi.
Tumemaliza.
sasa, ambaye anadai sasa fedha yake maneno.
Ana wanachodai bwana.
Bwana mwananchi ambaye unadai fedha, sawa, utafungwa. La sivyo nenda kaombe msamaha kwamba mtumishi naomba atuletee hiyo Corolla tuitumie hivyo hivyo. La sivyo mnafungwa. Wao tunawalamba. Unajua anaweza akapata kwa kesi ya malaya. Akapata kesi akaonekana ni malaya, wanakwaya wote ni malaya wale.
Hiyo ndo umerudi kwenye Fodokoyo hiyo sheria.
Na mimi
Hiyo ni fodokoyo hiyo.
Haya sawa.
Mimi kidogo sina nini.
Ni mtundu, ni mjanja, sheria nacheza nayo hivi. Nimesomea nani chofani hivi kinaitwa nani Mpimbwe Garage pale. Kondo kidogo nikachukulia sheria. Ndio maana kidogo ni mbaya na ni mcheshi. Wengi wananipenda kwenye hilo.
Basi mimi sina cha kuongeza, nafikiri wanasheria na vyombo vya mahakama vitachukua nafasi yake katika kuhakikisha nani
Nani achukue nafasi? Wewe mwanasheria wangu yupo.
Nani?
Eti wanasema eti wewe ndio utachukua nafasi.
Wakichukua tumeisha.
Eh?
Wakasema wachukue kweli?
Eh.
Ah, we are done.
Wewe sijakuelewa hapo, umesema?
Utanielewa tukiwa ndani.
I'm very stupid. I'm very foolish.